Ndugu zangu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Natumai kwamba Mungu amewalinda salama, mubuheri wa afya. Mungu amewapigania, amewasimamisha na angali amewapa pumzi na afya. Ndugu zangu, nataka tujifundishe kitu ambacho ni muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Mkristo ni mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo, ama tuseme kwamba ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Mtu yeyote ambaye huliamini neno la Mungu, mtu ambaye huliamini neno la Kristo, basi yule mtu anakuwa Mkristo. Na Wakristo wengi tumetawaliwa kwa imani. Na imani huja vipi? Ama Mkristo anawezaje kuzidisha imani yake kwa Mwenyezi Mungu? Ama kuzidisha imani yake katika huduma? Ama kuzidisha imani yake katika wokovu? Bwana asifiwe sana. Wengi, baadhi ya Kristo huwa na nia kwamba watakapoanza kufanya huduma, imani yao ni kwamba wapate vitu vizuri. Ama Mkristo anaokoka kwamba apate kitu kizuri. Na hiki ndio kitu ambacho sisi hutukula kila wakati kama Kristo. Maana sisi tumeweka akili zetu kwamba ndiposa tupate kubarikiwa, ndiposa tupate mali, sasa ndio tuamini Yesu. Unapata kwamba wengi wameamini Mungu, wengi wameenda makanisani ni kwa ajili tu ya kubarikiwa pekee. Mtu anaokoka, mtu anapeana moyo wake kwamba aombewe, abarikiwe. Lakini hiyo si njia ya kuinua imani yako. Njia ya kuinua imani yako ni kufanyia Mungu kazi pasipo hata kutarajia mambo mazuri kutokea, pasipo kutarajia malipo ya aina yoyote. Mtu anaweza akainua imani yake kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya kazi ya Mungu kwa moyo. Yesu akawaambia watume kwamba nimewapa bure, basi nanyi toweni bure. So tutakapo kwamba tunataka tumwamini Mungu ndiposa tufanikiwe, au tuamini Mungu ndiposa tupate kile kitu ambacho tumekilenga kukipata, basi tutakuwa tunafanya makosa. Ndiposa imani yako ikue kwa kile kidogo, ama kwa ile imani yako ndogo uliyo nayo. Yesu akasema kwamba hata uwe na imani ndogo inaweza ikaamrisha mti ukang'oka ukapandwa baharini. Na imani ya mtu inaweza tu kukua kwa mtu kufanya kazi pasipo kutarajia malipo. Sisemi kwamba malipo ni fedha. Ukiwa na nia kwamba naamini Mungu, nafanya kazi yake, ama namtumainia Mungu ni kwa sababu atanilipa, tutakuwa tunakosea. Tunafaa tukuwe na imani kwa Mungu pasipo kutarajia kulipwa, pasipo kutarajia malipo. Ndio Yesu akasema kwamba na waabuduo wa kweli watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Baadhi ya watu hawamwabudu Mungu katika roho na kweli, wanamwabudu Mungu kisa na maana wapokee miujiza, wapokee kuendelea, wapokee mambo mazuri. Sio kwamba kuitisha mambo mazuri kwa Mungu ni vibaya, ni sahihi, maana mali zote ni za kwake na Mungu ndio humpaye mwanadamu kile alicho nacho. Lakini upande wa imani, ukitaka imani yako iwe dhabiti, ukitaka imani yako isimame kwa ujasiri, basi unapofanya kazi yoyote ya imani ifanye pasipo kutarajia malipo. Unapokuwa na imani kwamba huyu mtu unaweza msaidia, saidia mtu bila kutarajia kwamba atakulipa. Saidia mtu bila kutarajia kwamba atakupa kitu. Bwana asifiwe sana. Especially kama wewe ni mtumishi wa Mungu, utakapokuwa ukiombea watu, utakapokuwa kwamba unahudumia watu, hudumia mwanadamu mwenzako jinsi ambavyo ungependa uhudumiwe.
Usimtese mwenzako kisa na maana unataka kulipe fedha fulani ndio upate kumhudumia. Imani yako itakufa na haitafanya chochote. Na ndio posa utapata kwamba baadhi ya makanisa, baadhi ya watumishi wako na ile nia ya kwamba watakapofanya kazi ya Mungu na wapokee malipo, na ndio maana wameanguka na wameanza kutumia nguvu za giza kufanya miujiza. Maana zile imani zao zilipotea tangu siku walipokuwa na nia kwamba nitakapofanya huduma hii, nafanya huduma hii kwa kupokea malipo, kwa kupokea kulipwa, kwa kupokea fedha, kwa kupokea malipo kutoka kwa watu ambao nitawahudumia. Hapo ndipo imani ya mtu hufa, na utapata kwamba watu hawa wanaanza kufosi imani zao kwa kuanza kutumia nguvu za giza. People go for double anointings. Watu wanaenda mabaharini, wengine kule Nigeria, wengine watu wanaenda hadi kwa waganga. Kisa na maana mtu apewe nguvu aje afanye miujiza, apokee yale malipo, apokee kile ambacho anakihitaji. Maana dhambi au uovu wa mtu huanzia ndani ya moyo wa mtu. Maandiko yakasema kwamba kiingiacho ndani ya mwili wa mtu hakitii mtu unajisi, bali kimtokacho mtu ndicho humfanya mtu kuwa mnajisi. Moyo wa mwanadamu umebeba vitu vingi, lakini pindi anapoanza kuvitoa, basi vinamfanya mtu yule kuonekana kwa unajisi. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wamekosa imani. Imani zimekufa kwa sababu wametarajiwa malipo, wametarajia vitu vizuri. Lakini utakapomwabudu Mungu kwa roho na kweli, utakapoitenda kazi ya Mungu kwa roho na kweli, basi imani yako na itasimama, imani yako itakuwa dhabiti katika jina la Yesu Kristo. Maana sisi tulio wa Mungu tuna Mungu ambaye ndiye mkuu wetu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wake wa 17 kuanzia mstari wake mdogo wa 5, hapa kuna wanafunzi wa Yesu walikuja wakamwambia Yesu ama wakamuuliza Yesu, na tupandishieni imani zetu. Ndipo Yesu akawaambia kwamba hata utakapokuwa na imani ndogo, unaweza ukawaambia mti kwamba ung'ooke ukapandike baharini, na mti utakuheshimu. Bwana asifiwe sana. Imani ya mtu hujengeka hata kama kitu ni kidogo, lakini atakapokiamini, akichukulie uzito, akichukulie kwamba ni kitu cha dhamana, basi imani ya mtu itakuwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu aliye na imani kubwa, hakuna mtu aliye na imani ndogo. Hata imani iwe ndogo, imani ni imani. Hata imani iwe kubwa, imani ni imani. Yesu akasema kwamba hata iwe kidogo, inaweza kuamrisha mti ukang'oka. Kuna mahali akasema kwamba hata uwe na imani ndogo, unaweza ukaamrisha mlima. Bwana asifiwe sana. Imani ya mtu hujengeka tu kwa kutazama kwamba hakika anamfanyia Mungu kazi, na huyu ni mtu, ni mkuu wangu, mimi ni mtumishi. Ile imani ndogo ulio nayo itakuwezesha wewe kufanya mambo makuu pindi utakapoamini katika Mungu aliye hai. Maana Mungu hufanya kazi kupitia imani ya mtu. Utakapoamini katika roho na kweli, hata ujapokuwa ni imani kidogo, lakini katika roho na kweli Mungu atashusha kazi nzuri katika maisha yako na itafanyika kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Yesu akatoa mfano katika hiyo kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wake 17 kuanzia mstari wa 7. Kuna mfano ambapo Yesu alitoa akasema kwamba iwapo mtumishi au mtume atakuwa anatoka kuchunga kondoo na akutane na mkuu wake, amwambie kwamba anahitaji kula. Bwana asifiwe sana. Je, huyu mtumishi wake Kati ya mtumishi na mkuu wake, ni nani ambaye anaweza kutoa amri? Maana mtumishi hufuata amri za mkuu wake, na mkuu wake atakachokiitisha basi mtumishi anafaa kukifanya, na mtumishi atakapokifanya mkuu wake hahitajiki hata kumwambia asante, maana ni jukumu lake kufanya. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunafaa tuishi, hivyo ndivyo tunafaa tuige kwamba Yesu ni mkuu wetu, sisi tu watumishi. Kile Yesu ambacho ametuamuru kufanya tukifanye. Bwana asifiwe sana. Na tusitarajie kwamba Mungu atushukuru sisi, bali ni sisi tunafaa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana sisi tunapenda kwamba Mungu atushukuru tukifanya kazi wakati huo tunapokea hiki, tukifanya kazi wakati huo tunapokea hiki. La hasha, hatufai kuitisha Mungu atushukuru, bali yeye mwenyewe alitushukuru apendapo. Sisi ni kufanya kazi, tusiangalie kwamba je, kazi ya Mungu inalipa vipi. Utakapokuwa na nia ile, basi imani yako haiwezi kuwa, itakufa, itakufa hadi uamshe imani za kuzimu, imani za mashetani, imani za watu wasiojua Mungu, imani za wakora, ndizo utaamusha uanze kuzitumia. Na Mungu ndiyo atakupa nafasi utazitumia, lakini wakati ambapo atakuaibisha, hapo ndio utajua kwamba hakika yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapomfanyia Mungu kazi, tusitarajie kulipwa, usitarajie malipo yoyote. Hiyo ndiyo imani ambayo Mkristo anafaa kuwa nayo. Maana sisi tumeamini kwamba tutakapomsaidia mtu, Mungu atatusaidia wakati ule. No, wewe saidia, sahau, Mungu mwenyewe atakulipa. Bwana asifiwe sana. Utakapoeka mawazo yako kwamba nimesaidia mtu fulani, niliombea mtu fulani, nilifanyia mtu fulani hiki na kile, sasa nahitaji Mungu nilipe. Mungu haambiwi kile, mwenyewe anajua. Maana ni Mungu ajuaye kila jambo. Mungu anajua siri ya moyo wa mwanadamu. Mungu anajua kwamba moyo wa mwanadamu umejawa maovu tele. Lakini kwa imani, tutakapokuwa na imani katika roho na kweli, Mungu atatazama imani zetu. Na tutakapomfanyia kazi, hata kama hatutaitisha malipo, mwenyewe atatulipa kwa njia yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana wapendwa. Unakaposoma katika mstari wa 10, maandiko yanasema kwamba utakapofanya amri, basi sema kwamba na sijaona chochote cha maana. Sijaona chochote cha maana. Kwa sababu gani? Ni lazima ufanye, maana ni kazi yako, ni jukumu lako kufanya. Bwana asifiwe sana. Kuabudu Mungu ni jukumu lako. Usimwabudu Mungu ulipwe. Mwabudu Mungu maana ni jukumu lako. Tumainia Mungu maana ni jukumu lako. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu alishatoa amri, alituamrisha sisi kufanya mapenzi yake. Tushaamrishwa na imani zetu zifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye kazi ya Mungu. Imani ya mtu hujengwa kwa kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na nia ya kupata malipo. Bwana asifiwe sana. Katika Warumi mlango wake wa 10, mstari mdogo wa 17, maandiko yanasema kwamba na imani huja kwa kusikiliza, na husikiliza huja kwa neno la Mungu. Utakaposikiza sauti ya Mungu, utakaposoma maandiko ya Mungu na ujue kile ambacho Mungu anastahili ama kile Mungu ambacho anahitaji wewe kukifanya, basi utakuwa umeanza kujenga imani. Maana sisi tumejenga imani kwa kusoma andiko la Mungu. Sio kwamba tulizaliwa tukijua haya mambo, sio kwamba tulizaliwa tukiwa na neno ndani mwetu, bali tumejenga imani kwa Mungu kupitia maandiko na tumeona kazi ya Mungu ikifanyika kwa imani. Bwana asifiwe sana. Imani yetu hujengeka kwa kusikiza neno la Mungu.
Imani ya mtu hukuja kwa kufanya kazi ya Mungu pasipo kusukumwa, pasipo kutarajia malipo aina yoyote. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nahitaji kwamba yeyote aliye Mkristo kamili, imani yako na ifanye kazi, ila si kwa kutarajia malipo kutoka kwa Mungu au kwa mwanadamu yeyote. Fanya kazi, maana jukumu lako. Mimi nahubiri Injili, maana ni jukumu langu. Sitarajii mtu kunilipa pesa yoyote, sitarajii mtu anipe chochote, bali Mungu mwenyewe anajua. Mimi yangu ni kufanya kazi, maana ni jukumu langu. Langu ni kuhubiri Injili, maana ni jukumu langu. Langu ni kuwatia moyo, maana ni jukumu langu. Sio jukumu langu kukuitisha pesa fulani. Sio jukumu langu nikuitishe pesa ndiposa nikusaidie. Sio jukumu langu nikuitishe fedha ndiposa nikuombee. No, imani yangu itakufa. Nami sitaki imani yangu ife. Ndio maana nafanya kazi ya Mungu kwa moyo mmoja. Nafanya kazi ya Mungu kwa bure, maana alinipa bure huduma hii na nafaa kuifanya kwa bure. Imani yangu isimame, ifanye kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe atanilipa kulingana na mapenzi yake. Atanilipa mwenyewe kulingana na jinsi ambavyo amekusudia, ila sikusudii lolote kutoka kwa mwanadamu. Siwezi kuitisha pesa au fedha au chochote ndiposa nikuhudumie, maana nitakuwa namkosea Mungu wangu na nitakuwa namfanya Mungu kuwa muongo, maana Mungu hahongeki. Mungu hahongeki. Imani na huduma havihongeki. Ni neema ya Mwenyezi Mungu, ni kibali cha Mwenyezi Mungu. Akishusha kwamba na huyu apone, anapona. Sio lazima kwamba huyu atoe kitu fulani ndiyo apone. Mungu akishusha kibali kwamba huyu anakombolewa na anamkomboa kwa jina lake lenye nguvu. Sio kwamba lazima atoe fedha ndiposa akombolewe. La hasha, huo ni utumwa. Hiyo zilikuwa zile enzi za utumwa, kwamba mtu lazima awe na kitu ndiposa apate kusafishwa, mtu awe na kitu ndiposa apate kuhudumiwa, mtu lazima apeleke sadaka ndiposa. Yesu alikuja akajitoa kama dhabihu. Sadaka yake inashinda kila aina sadaka. Damu yake pekee ina nguvu kushinda kila aina sadaka. Na ndio maana tunasimama kwa neno la Mungu, tunasimama kwa damu ya Yesu, na tunakomboa watu wa Mungu na tunawapa mawaidha watu wa Mungu, wanabadilisha maisha yao na nia zao, wanapata kuishi maisha mengine tofauti mazuri kwa nguvu za Mungu pasipo kuitisha fedha kwa mtu. Mungu wetu anajua sababu, maana sisi tu ndugu. Leo mimi naweza shindwa katika safari, nihitaji wewe ambaye siku moja nilikuhudumia nawe pia unihudumie. Bwana asifiwe sana. Maana tunategemeana. Naweza shindwa, naweza lemewa, nihitaji wewe niliyekuhudumia nawe uniombee nipate hisani, nipate kupokea kile ambacho nimehitaji machoni pa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tu ndugu, nikikuitisha fedha leo, kesho Mungu akuinue, kesho nilemewa mahali. Je, nitakapohitaji usaidizi wako utakuwa na moyo wa kunipa? Utasema kwamba huyu pastor ama huyu mtumishi kuna wakati ambapo aliniitisha pesa fulani, nami pia acha nikamwitisha pesa fulani, ama ukose kunisaidia. Lakini kama nikusaidia bure, kisha usikie kwamba pastor mahali fulani amepata na shida hii na hii, utasema kwamba yule pastor alinisaidia kwa njia hii na ile, acha nami pia nimsaidie kwa njia hii na hii. Hivyo ndivyo Wakristo tulivyo. Ndiposa Mungu akasema kwamba tuweke hazina zetu mbinguni, tusiweke katika dunia. Tutakapoweka hazina zetu katika dunia, basi katika dunia kuna uharibifu, kuna panya, kuna wezi wanaweza kuzifikia. Lakini hazina zetu tuziekapo mbinguni, hakuna hata panya, hakuna hata chochote ambacho kinaweza kukaribia na kuharibu. Ndiposa nafanya kazi ya Mungu nikiweka hazina yangu mbinguni. Wakati nitahitaji usaidizi, wakati nitalemewa, Mungu atakumbuka, ataangalia katika hazina yangu ni roho ngapi ambazo nilisaidia, ni watu wangapi ambao walikuwa wamelemewa nikawapa wasia ama nikawapa mawaidha wakabadilisha maisha. Ni roho ngapi ambazo zilikuwa zimetekwa nyara na giza nikazikomboa. Basi Mungu ataanza kufanya kazi yake, atanishushia msaada kulingana na hazina yangu. Lakini nitakapofanya kwamba, nitakapoweka hazina yangu hapa duniani kwamba niitishe fedha kwa kila mtu ambaye namhudumia, basi Wakati ambapo nitakuwa na shida, hata hazina yangu mbinguni haitakuwa na chochote, maana nitakuwa nimepanda hazina hapa duniani, na zile fedha zitakuwa zimeisha, zile misaada zitakuwa zimeisha, sitakuwa na msaada mwingine. Mpendwa, kuwa na moyo wa kuweka hazina zako mbinguni. Mpendwa, kuwa na moyo wa kumfanyia Mungu kazi pasipo kutarajia kulipwa. Mpendwa, kuwa na moyo. Sio kwamba ni pastors peke yao wana uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Sio kwamba ni watumishi peke yao ndio wanaostahili kufanya kazi ya Mungu. Hata wewe mpendwa, as long as you are a Christian, you are entitled to do any God's work. Kusaidia watu wasiojiweza ni kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo inakuhitaji kuifanya. Kusaidia kuleta amani katika jamii, kuleta amani mahali ulipo ni jukumu lako, sio lazima kwamba ukuwe mtumishi. Mungu anatarajia sisi tumfanyie kazi. Tufanye kazi ya Mungu pasipo kusukumwa. Fanya kazi ya Mungu pasipo kuangaliwa. Usiangalie kwamba natazamwa na mtu fulani. Fanya kazi ya Mungu mpendwa. Mungu hulipa watu kwa mapenzi yake na kwa njia zake. Bwana asifiwe sana. Mimi ninapohudumu hapa, ninapowahubiria injili hii, Mungu mwenyewe hunibariki. Sio kwamba mtu hunitumia fedha, la hasha. Lakini Mungu hufungua njia za baraka zangu. Mungu hufungua njia za kazi, nami napokea kufanya kazi na napokea fedha zangu na maisha yangu yanakuwa sawa. Ningekuwa mtu wa nia ya kufanya kazi ya Mungu kwa kuitisha misaada kwa watu, basi imani yangu na ingekufa. Imani ya Wakristo zimekufa, imani za watumishi zimekufa. Watumishi wana force issues. Ndio maana kumetokea manabii wa uongo. Tujihadhari wapendwa, tufanye kazi ya Mungu kwa moyo. Tufanye kazi ya Mungu pasipo kutarajia malipo. Fanya kazi ya Mungu ni kama kazi ya baba yako. Fanya kazi ya Mungu maana ni kazi ya muumba wako. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu ni kazi ya yule akutiaye nguvu. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu ni kazi ya yule akupae pumzi, akupae uhai, akupae kila chochote ambacho uko nacho. Fanya kazi ya Mungu, maana ni yule ambaye aliiponya roho yako, akakupa ufahamu, akakupa mwangaza, akakutoa katika giza la ulimwengu, akakupevusha macho, ukaanza kuona mambo makweli katika ulimwengu wa kiroho. Mungu ametutoa mbali. Fanya kazi ya Baba kwa sababu ni jukumu lako kuifanya. Ni jukumu lako kuifanya. Mungu hawezi akashuka mwenyewe na kufanya kazi wakati ambapo sisi tuna uwezo. Ametupa mamlaka ya kufanya kazi ile. Bwana asifiwe sana mpendwa. Fanya kazi ya Mungu. Imani yako itajengeka kwa kufanya kazi kana kwamba ni jukumu lako, sio kwamba kufanya kazi ukitarajia malipo. Imani yako itajengeka kwa kusoma neno la Mungu na kulisikia na kulishika na kufanya mapenzi ya neno lake. Maana jinsi ambavyo mvua itokavyo mbinguni kuja chini kwenye ardhi hairudi bure, bali hutimiza mapenzi yake. Mungu alileta neno lake kutoka juu mbinguni, ambaye ni Yesu, akakuja hapa duniani akatimiza malengo yake. Hakurudi mbinguni bure, bali alitimiza na akaacha msingi ambao Wakristo tumejengeka juu yake. Tufanye kazi, tuondoe mapepo, tuponye watu katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyefungwa afunguliwe. Akasema kwamba na lolote ambalo tutalifunga duniani mbinguni linafungwa, lolote ambalo tutalifungua hapa mbinguni limefunguliwa, kwa imani na katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, Mungu hutumia kila mtu. Mungu hatumii pastors peke yao, Mungu hatumii watumishi peke yao, Mungu hatumii bishop peke yao. Hata wewe Mungu anakutumia as long as imani yako kwake imejengeka. Wapendwa, tafakari neno la Mungu kila wakati, tafakari ukuu wa Mungu kila wakati, tafakari kazi ya Mungu kila wakati. Sahau na mambo mengine ya kuingiza fedha, sahau na shughuli zingine, maana baraka za Mungu ziko mahali patatu ambapo Mungu amenifunulia: katika wazazi wako, katika kusaidia maskini, na katika wewe kufanya kazi ya Mungu. Kuna baraka mahali pale. Utakapo wakumbuka wazazi wako, watakubariki.
Watazungumza baraka katika maisha yako, utabarikiwa. Utakaposaidia asiyojiweza, atanena baraka juu ya maisha yako na Mungu atakubariki. Utakapofanya kazi ya Mungu katika moyo, katika roho na kweli, Mungu atakuinua. Lakini utakapojishughulisha na shughuli ambazo hazileti utukufu wa Mungu, hazileti hata sifa kwa Mungu, utang'ang'ana nazo kuchao, utapata fedha lakini hautaona kazi zake. Utapata vitu vizuri lakini vyote vitakuwa bure kwako wakati mmoja. Lakini utakapofanya kazi ya Mungu mpendwa, katika moyo na katika roho na kweli, basi Mungu mwenyewe atakubariki wewe. Mpendwa, tafakari kazi ya Mungu ingali imekulinda. Maana Yesu alipotoa mifano, wakati ambapo atasema kwamba njooni nyinyi mliobarikiwa, hakusema kwamba wale ambao walikuwa na biashara nzuri, bali akasema kwamba aliyekuwa na njaa akawa apewa chakula, akawa na kiu akapewa maji, alikuwa kifungoni ukaja ukamwona. Hawa ni watu ambao walituhitaji wakati ambapo tulikuwa na uwezo. Hii ndio huduma ya kweli, na hiyo ndio dini ya kweli. Dini ya kweli ni kufanya haki machoni pa Mungu, kuwajali watu ambao wanahitaji msaada wetu. Hiyo ndio dini ya kweli. Dini ya kweli sio vyombo vizuri. Dini ya kweli sio uimbaji mzuri. Dini ya kweli sio mahubiri mazuri. Dini ya kweli sio kufanya kitu kwamba watu wafurahi, kufanya vitu kwamba watu watupende, kufanya vitu kwamba tujionyeshe, bali dini ya kweli ni kusaidia wale ambao wanalilia, kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Na Mungu atupe neema ya kufanya kazi yake. Mungu atupe neema ya kusaidia kila mtu aliye finyiliwa chini. Wengi wametekwa nyara, wengi wameshikwa mateka. Wanataka msaada wetu, wanataka maombi yetu, na hiyo ndio dini ya kweli. Tuwaombee watu wafunguliwe, tuwape mawaidha watu wasijinyonge, wengine wasijue, wasikate tamaa katika maisha na maisha yao badilike. Hao ndio watu ambao wanatuhitaji sisi. Mpendwa, tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, pokea sifa zako, maana Bwana hutenda kazi nzuri katika maisha yako yetu. Baba ambaye umeshusha neno leo hili kwamba Bwana tukajue ni jinsi gani ambavyo imani zetu zinaweza kujengeka, ni jinsi gani ambazo imani huja. Baba, tukapata kwamba imani ya mwanadamu itaweza kuongezeka tu kwa kufanya kazi yako pasipo kutarajia malipo. Haifanyi kazi yako kana kwamba anafanya kazi isiyo na mshahara. Baba, akatena mwingine kwamba Bwana akafanye mapenzi yako, akasikize neno lako na kufanya mapenzi yake, ndiposa imani yako ipate kujengeka. Bwana, nasi tuko mbele zako Bwana, tunahitaji kibali machoni pako, tunahitaji neema yako ienende nasi, uwepo wako Bwana uende nasi. Bwana, ni ombi langu, hatuwezi pasipo na wewe, hatuwezi fanya kazi yako pasipo na mwongozo wako wa Roho Mtakatifu. Basi Baba, kila roho iliyoamini na kusema kwamba inatenda kazi yako Baba, ishushie Roho Mtakatifu akawe kiongozi katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila yote aliyeshikwa nyara kuzimuni, aliyeitwa majina na kuweka katika majeneza, kuweka katika makaburini, wengi wamezikwa katika chupa, katika vyungu. Baba, vyote tunafungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Yoyote anayelia, anayeangamizwa, machozi yake yafutike katika jina la Yesu. Baba, wewe mwenye nguvu zote, ukuu, enzi, falme zote ni za kwako. Mali, dhahabu na vyote viliomo katika dunia, juu mbinguni, kwenye hewa, kwenye maji, vyote ni vya kwako Bwana. Baba, hutazama siri za mioyo zetu, hutazama hadi ndani ya mioyo zetu. Basi Baba, kila ubaya ulio ndani ya moyo wangu ng'oa, ulio ndani ya moyo mpendwa wako ambaye Baba umekusudia kufanya mapenzi yako, na ung'oe katika jina la Yesu Kristo. Tumbie mioyo ya kubondeka, tumbie mioyo safi ya kuwa na nia ya kufanya kazi yako. Baba, ukasema kwamba katika shamba kuna mazao mengi, lakini wafanyi kazi ni wachache. Baba, inua kila mmoja ambaye ako radhi kufanya kazi yako Baba, awe mfanyikazi katika shamba lako. Baba, kuna roho nyingi zimepotea, zinahitaji kurejeshwa kwako. Baba, inua kila mtu ambaye ana roho ya kufanya kazi yako, akakomboe hizi roho katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea ukuu, Pokea ushindi, maana Bwana wewe ni mshindi. Nasi Bwana tunaomba kwa sababu tuko katika upande wa ushindi. Sio kwamba Bwana tunaomba utushindie, bali Baba tunaomba kwa sababu sisi tu washindi, maana maandiko kwamba tu zaidi ya washindi, na Baba tunashinda kila vita vyote. Tumeshinda mauti, tumeshinda vifo vya mapema, tumeshinda laana, tumeshinda kazi mbovu ya gizani, kazi ya ibilisi, nyoka yule, tumeshinda kazi zake katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu machafu yamevunjika, yameanguka. Roho za talaka zimekufa. Roho za magonjwa ya kusukumiwa zimekufa. Roho zote za delay, kuchelewesha kwa mambo zimekufa. Roho za kutosoma, mimba za mapema zimekufa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeinua madhabahu yako katika imani, Baba, katika mioyo zetu. Asante Mtakatifu wa takatifu, maana Bwana umetenda. Ni katika jina lako lenye nguvu Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa, zingatia sauti ya Mungu. Kile ambacho Mungu amekinena kupitia sauti yangu, sio kwamba ni maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo anahitaji wewe kuyafanya. Usishike yote, shika lile ambalo linakufaa wewe na utende mapenzi yake. Jaribu uone kama Mungu hatakubariki. Jaribu kufanya kazi ya Mungu kusiko kusudia malipo, uone kama Mungu hatakupa afya, kama Mungu hatabadilisha maisha yako. I am a living testimony. Mungu anabadilisha maisha yangu kila wakati. Mpendwa, jaribu uone kama Mungu atakutendea. Jaribu kama ipo siku utalala njaa. Jaribu kutumikia Mungu katika roho na kweli, uone kama kuna siku magonjwa yatakulemea, Mungu akose kuleta msaada. Jaribu leo katika jina la Yesu Kristo. Nawatakia usiku mwema uliojaa baraka za Mwenyezi Mungu. Tukutane tena siku itakayofuata kwa jina la Yesu Kristo. Amen.